Ni siasa ni maisha. Kwa hiyo unalazimika tu kuipiga siasa, unalazimika. Hapa zinakwenda kupigwa ngenga za siasa, na yanayosikika hapa ni maoni ya wapiga ngenga. Kumbuka sio msimamo wa kipindi hiki, wala sio msimamo wangu, wala sio msimamo wa kituo hiki cha EastAfricaRadio. Wapiga ngenga za siasa wanapokutana, wao wanapiga ngenga. Alafu bwana siasa bana, kila siku unaambiwa usiiweke kwenye roho, ikija ipite kisha endelea na maisha. Leo ni sehemu ya mwisho inayomkutanisha Hassan Doyo pamoja na mwenyekiti wa Ngome ya Wanawake Taifa Janet Rite. Wanachokwenda kupiga hapa ngenga ni kwamba bana, wakina Hassan Doyo, katibu mkuu wa NLD ambaye vivyo ni mtiania ya urais, anasema wao hawataki kuungana kwa sababu huko nyuma walishawahi kuungana kwenye Ukawa wakaumizwa. Sawa sawa, eh?
Ngenga za siasa.
Karibu sana, hizi ni Ngenga za Siasa. Mimi ni Samson Charles. Baadhi ya vyama vya upinzani vimesema havitaki kuungana na tayari vimeshatangaza watia nia ya urais ambao watagombea urais mwaka huu. Vyama vingine vinasema kwamba kuungana ndio mpango. Hii imekaa vipi? Wapiga ngenga za siasa wapo hapa studio. Karibu sana. Tuanze kunako ACT Wazalendo. Karibu sana.
Asante, nashukuru sana.
Majina yako wapi?
Naitwa Janet Joel Rite, mwenyekiti wa wanawake ACT Wazalendo Taifa.
Kunako NLD, karibu sana.
Asante sana. Naitwa Doyo Hassan Doyo, ni katibu mkuu wa chama hicho na ni mtiania mgombea nafasi ya urais. Kama ni maneno, huwa kila mtu, kama nilivyosema mwanzo, nchi yetu ni ya demokrasia. Kila mtu ana uhuru wa kutoa na kunasibishwa
Ndio yake.
Hata hayo unayotoa wewe ndio uhuru huo.
na CCM. Mwambie atulie kama nilivyotulia.
Ndio umetulia wapi? Wewe umetulia wapi? Wewe umetulia wapi?
Atulie dai mwingie.
Wewe umetulia wapi?
Doyo,
Tuhuma, ngoja, tuhuma.
Wewe umetulia wapi?
tuhuma za milioni 500 jengo is fine.
Wewe umetulia wapi?
Na nyinyi mmepewa pesa.
Kwa hiyo na nyinyi mmepewa 100.
Shilingi ngapi?
100.
Milioni 100.
Ziko wapi?
100. Mmepewa 100 sasa mgombea urais.
Sisi tunaona jengo.
Na ndio maana unaona anahangaika sasa hivi.
Wewe umegombea urais na hapo umekuja na bodyguard. Kabisa kuonyesha kabisa wewe unagombea urais.
Sasa rais atatembea peke yake?
Unaona?
Unaona?
Kumbe
Tayari mgombea urais.
Rais atatembea peke yake?
kwa mmepigwa hela.
Hata chama chake hakijampitisha mgombea urais.
Doyo. Sasa mimi nataka Doyo niambie jambo moja.
Ndio.
Kweli nyinyi wapinzani mnataka kuitoa CCM madarakani?
Ndio maana
Kwa staili hii.
Kwa hii style?
sio kwa staili. Umeuliza swali, subiri ujibiwe.
Ndio.
Sikujibu wewe na kujibu wewe uliouliza.
Na huyo asikie.
Tunajibizana hapa. Na mimi niko kwenye kipindi hiki, lazima na mimi unatujibu wote.
Chama cha siasa lengo lake ni kushika nini?
Dola.
Na ndio maana kimesajiliwa. Hiyo ndio lengo letu.
Kwa hizi figisu, achana na maswala.
Habari kelele zingine zinazokuja huko mtaani si hazituhusu.
Doyo, kwa hizi figisu, ACT tunamna hivi.
Za nini? Za nini?
Mbona hata wafanyabiashara na umoja?
Kama ni figisu, sikiliza.
Wanaungana wafanyabiashara wanagoma, serikali inawasikiliza.
Kama ni figisu, kama ni figisu, kama ni figisu, wasusie uchaguzi, waiache CCM yenyewe.
Nyinyi mbona mshirikiani?
Tuone kama watu wako serious.
Kwani zile hoja anazotoa ni za
Sasa tufike uchaguzi wasishiriki. Mimi nitakuja hapa nitakiri kwamba wenzetu wa kweli. Wewe acha masiara.
Kwani kuna mtu amesema wewe Doyo, kuna mtu amesema hapa hataki kushiriki uchaguzi, ama kuna mtu amesema hapa anataka mabadiliko?
Nani acha? Nani wewe? Nani bwana wewe?
Doyo.
Kuna mtu amesema hataki kushiriki uchaguzi ama hawataki mabadiliko?
Nani wewe bwana wewe? Wewe wanaacha kuingia uchaguzi utapata wapi hela?
Doyo.
Hii 55 juzi nasema mwenyekiti anajiongopea, tumejenga chama kwa ugumu mpaka subiri
Sasa G55 hapa inahusiana nini kwenye mjadala huu?
Huu mbona kama
G55 hapa wewe ni msemaji wa G55.
ile nita sikiliza.
Wewe ni msemaji wa G55.
Ni mjadala.
Wewe ni msemaji wa, yaani wewe unatumika Doyo, hapo mpaka unajisahau.
Huu ni mjadala. Huu ni mjadala. Anasema
Doyo unazusha wasiwasi.
Unajua mtu ambaye anatumika mpaka anajisahau.
sikiliza, anasema chama bila ruzuku hakiendi, na hawa watoke uone.
Twende kwenye hoja. Twende kwenye hoja. Twendeni kwenye hoja. Twendeni kwenye hoja.
We
Twende kwenye hoja.
Doyo.
Tunataka mabadiliko wakati tunaenda kwenye uchaguzi.
na ndio tunataka
Ndio watu wanasema hivyo.
Mbona muungane kwenye mabadiliko na wenzenu?
kwenye nini?
Tume za uchaguzi, chaguzi zilizopita.
Huyu anazungumzia majimbo. Unajua tunapishana lugha hapa.
Kutokana na mjadala ndio
Kuna mtu anawaza majimbo. Sisi tunawaza mabadiliko kwanza. Baada ya mabadiliko ndio tutakaa mezani sasa.
yanapatikana wapi? Tunakwenda kwenye mapambano sisi tupate majimbo.
Na majimbo yako utaenda nayo hayo majimbo.
Ngoja.
Mabadiliko yanafanyika bungeni, huwezi kupiga kelele nje huku.
Doyo samani.
Nyie vipi?
Wewe uchaguzi wa serikali za mtaa ulipita smoothly kabisa, wagombea wako wameondolewa.
Wameondolewa.
Sasa ndio mabadiliko wanayopigania.
Wameondolewa.
Hana hasara huyo.
Wamesikiliza.
Ana
Iko hivi, iko hivi.
Hana hasara. Hana hasara kwa sababu hii si party ya kwapa la Chama cha Mapinduzi.
Iko hivi, iko hivi. Sikiliza.
Hana hasara huyu.
Anategemea, sikiliza.
Huyu hana hasara.
Bahati nzuri kakutana na mtu ambaye hapaniki.
Kwani mimi na panic?
Haya maneno anazungumza ili nitoke kwenye mjadala.
Mimi nimepanic.
Hoja yangu ni kwamba kila chama kina itikadi yake, kina mipango yake.
Mimi nimepanic. Yaani hizo ndo dalili za kwamba umepanic. Mimi sijapanic.
Kwa hiyo silazimishwi,
Huu ndo mjadala wenyewe.
mkiwa
silazimishwi na hoja yoyote.
Ya mpiga kelele niingie kwenye msimamo wake.
Uko kama unaiponda Chadema, uko kama unawaponda ACT, wanakuwa hawakuelewi sasa.
Kwa nini? Kwa nini?
Kwa hivyo unavyomwambia Janet
Yaani kusema sihitaji mawazo ya mpiga kelele ni kuponda?
sasa hawana
Ah, jamani, sihitaji, kuna shida.
unampa nani faida? Sisi
Faida ni kwamba mimi najimudu kwenda kupambana, nikikosa si basi.
unampa faida
Iko hivi, maana ya kusajili chama.
Leo NLD najimudu.
umoja ni nguvu, kuchukua dola.
Maana ya kusajili chama ni nini? Basi vingebaki vyama hivi kati ya CCM na chama cha pili, ili wote akili zetu ziwe wapi?
Mimi nachotaka kujua Sam, mimi nachotaka kujua kwa nini wao ndo wanakuaga wanageuka kuwa msemaji wa msajili, wanatujibu. Yaani wanaweza wao vyama 14 vinajikusanya.
Vyama 16. 14, 10, kuna vyama
Yaani vikisikia tamko lolote vinajikusanya na huyu ndo msemaji wao mkubwa.
of course.
Anasema pale mbele, anaanza kutujibu.
Sikiliza. Sikiliza.
Unatujibu wewe ndo msajili, unatujibu wewe ndo CCM, unatujibu wewe
Sikiliza, sikiliza, sikiliza.
Doyo ni
ndo nani?
Sikiliza.
kweli huwa mnaonekana.
Huo ni uongo, ni ukweli?
Mimi ni mwenyekiti wa kamati ya maadili kwenye baraza la vyama vya siasa.
Ndio. Ndio.
Tunasimamia maadili ya baraza. Wao wametuhumu baraza la vyama vya siasa.
Na tumetuhumu kwamba hoja zetu tulizozipeleka ziweze kupata majibu.
Nisikilize, subiri. Subiri sasa. Kama unatuhumu baraza la vyama vya siasa, wamevunja maadili. Yes.
Maadili gani?
Ya baraza la vyama vya siasa.
Mfano
Unapotuhumu kwamba baraza ni kama rubber stamp, umedhalilisha baraza.
Ni rubber stamp.
Sikiliza, mule mna vyama 19.
Baraza la vyama vya siasa hakuna majibu, hakuna majibu ambayo yanatolewa.
Sawa?
Na majibu hayo wote tulikuwa tunayataka pamoja na nyie
Unaposema baraza ni rubber stamp, unatukana zaidi ya vyama
19
wote kwa pamoja.
19. Lazima ushughulikiwe.
mnaendana kinyume na Chadema na ACT.
Sasa hatukatazi hayo mawazo yao, sisi tuko tunazungumzia baraza la vyama.
Hakuna utujibu wewe.
Unakujaje wewe kulitukana baraza la vyama kwa kikaratasi chako cha tamko alafu utizamwe?
Kwani utujibu wewe asijibu msimamizi ambaye ni msajili? Kwa utujibu wewe.
Na unajibiwa kwenye kamati ya maadili.
Ile sio kamati ya maadili bwana inasema ambaye kusema. Mnajikusanya tu vyama kule 14.
Wapi tumejikusanya?
Mnasema sisi vyama no, anasema sisi vyama 14 inasemaga bwana ipo.
Hawa tumewajibu kwenye baraza la Morogoro baada ya kuandika barua kwa msajili. Hakuna hiyo statement, itafute dunia nzima. Mimi natoa challenge, milioni naweka mezani.
Tutakutafutia.
Ngoja milioni.
Naam, milioni naweka hapa.
Tutaitafuta. Tunamaliza kipindi tunakutafutia.
Nisikilize.
Weka milioni kwa Samu.
Milioni naweka kwa Samu.
Weka hapo kwa Samu milioni.
Anitafutie kipindi chochote vyama vimekaa vikasema sisi ni vyama 14, milioni na doroka hapa.
Vyama 14 sisi vyama 14. Vyama 14.
Hiyo ipo Doyo.
Ndio.
Waandishi wanaripoti uongo.
Wali uongo, sisi tumejibu tukiwa Morogoro.
Kuna umoja wa vyama.
Sikiliza, tunazungumzia kauli ya ACT Wazalendo ya kulitukana baraza la vyama vya siasa.
Tusilipi. Hebu orodhesha hilo tusi.
Kwamba baraza la vyama vya siasa, nisikilize Samu.
Doyo.
Linatumika kama vile Doyo anavyotumika leo na Chama cha Mapinduzi.
Ewa, hilo ni tusi. Hilo sasa mimi natumika na Chama cha Mapinduzi. Wenzetu wanakula neema za Chama cha Mapinduzi.
Sasa Doyo, swali ni moja.
Yes.
Wafuatiliaji wenu kule, naanza na wewe Janet.
Yes.
Unadhani wanawaamini kwamba nyinyi mpo serious kuitoa sisi madarakani? Yaani mnagombania nyumba fito.
Mimi ngoja nikwambie. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Swala hapa liko hivi. Katika usajili wa vyama vya siasa, alichofanikiwa CCM na msajili wa vyama vya siasa, alisajili tu vyama twake twa kumsemea. Umenielewa?
Haki ya Mungu.
Tule tu vyama tupo maalum kwa ajili ya kusemea serikali.
Sikiliza. Wakati sikiliza, anaongopa.
Namalizia sasa, mbona anisikilizi? Naogopa nini?
Wakati ACT inasajiliwa, ni Zitto anatoka kwenye ugomvi na Chadema. Kwa na kile chama cha CCM. Allah!
Unajua majibu.
Allah!
Nasema hivi, tumesema kuna vyama 19. Katika vyama 19, katika vyama 19, katika vyama, sijasema, naomba uninukuu vizuri.
Vyama kama nasema msajili anasajili vichama vya kwako vya kumsaidia, miongoni mwa vyama vilivyosajiliwa kwa heshima ni ACT Wazalendo.
Hicho kwa heshima, kwa heshima.
Hajaongea hivyo.
Lakini kama unakumbuka,
Nasema hivi, kuna vyama vimeenda kusajiliwa, alafu kuna tu vyama twa msajili ambaye katutengeneza.
Tu vyama. Kwa mfano NLD, kwa
Tuko kama NLD ambako katibu mkuu wake ndio yuko hapa. Kale kale kachama pamoja na wenzio wale 14.
wewe huyu akisema mbona humkatazi?
Anikataze nini?
Ngoja ngoja narudi kwako.
ngoja. Mimi simkatazi na nini? Amalize kwanza hoja tudakie.
Basi upande huu.
Mbona yeye mimi simalizi anaingia afu narudi kwake?
Bo procession ulikuwa unaongeza.
Nisikilize na kuangalia mimi sio sawa kupendelea.
Ampendelee, ampendelee na yeye basi, unaonekana umenipendelea.
Huu si mjadala.
Ampendelee na yeye. Sasa wewe mwanaume afu unataka kupendelewa brother.
Huu si mjadala.
Ngoja.
Ulivyoanza hapa si ulisema mwanamke akae kushoto kulia.
Huu si mjadala. Huu si mjadala.
Lakini umeongea, kuna hoja ya msingi umeongea.
Sasa kama unataka kupendelewa, unalia
Ndio najibu.
Kuna hoja ya msingi umeongea.
mapendeleo.
Hoja ya msingi iko hivi.
Tuna dakika 2 tunamaliza.
Acha kulia bana.
Vyama vilivyosajiliwa kwa mujibu wa sheria, kila chama kina malengo yake.
Wewe mtoto wa kiume unalia bila sababu za msingi.
Kama kila chama kina malengo yake, kusije hoja yoyote ya muhuni mmoja kulazimisha mawazo yake yawe ya watu wote.
Okay, yeye akisema muhuni, akisemaje?
Muhuni ni nani?
Muhuni nani?
Muhuni ni nani?
Muhuni ni yule ambaye analazimisha hoja zake ziungwe mkono na wenzake.
Ni nani? Nani? Nani?
Yule anaitwa muhuni.
Sasa unaona huyu ndo katibu mkuu wa chama.
Sasa nyinyi samani, mbona kama mnawachanganya wapiga kura?
Ni changamoto.
Kivipi yani?
Wapiga kura ambao wanasema mnataka mabadiliko, wengine hamtaki mabadiliko,
Sio unani kakwambia toka mabadiliko. Maana ya kwenda kugombea kuitoa system si mabadiliko.
mnataka mkaitwe CCM.
NLD.
Ujamaa.
Sawa bana. Dajani tu bana.
Sasa tunajibu kwamba ile tule tu vyama.
Nilikuwa nataka kumalizia, nilikuwa sijamaliza, umenikatiza.
Maliza ajibiwe. Hiyo dakika 2 itunze ili anapojenga hoja ijibiwe ili tumalize vizuri.
Naitunze. Sekunde 30.
Umeisha kwenye tu vyama vya msajili ili ajibiwe.
Nasema msajili tuna vyama 19. Maanake mwanzoni alionyesha akasema tuna vyama 19, kila chama kina lengo lake. Lakini kumbuka kwa namna ambavyo nchi yetu ilivyo na hapa tulipofika, kuna utu tu vyama 14. Aka ni katawi ka CCM na wasemaji wa msajili.
NLD
Kwani yupo na yeye ndo msemaji wao. Kwa nini nasema hivyo? Nasema hivyo kwa sababu inapoibuka hoja aidha imesemwa na ACT ama na chama kingine, wao ndo wanaibuka kujibu. Wakati ilikuwa iwahusu wao, ilikuwa inahusu CCM ambao wako madarakani, ambao tunapambana nao, ilikuwa inahusu msajili wa vyama vya siasa. Wanaibuka wao kujibu, wao ndo msajili, kama sio ka branch ka CCM na katawi.
ni baraza.
No, hawajibu kama kabaraza. Hiyo maadili ameyapata lini? Hicho anasema kwenye kamati ya maadili. Toka huko nyuma back tunapozungumzia hawa watu ndio ngumu sana.
Ngoja. Ndio maana haiwezekani kujiunga. Ngumu. Tunamaliza.
Najibu kwamba kwanza anaidhalilisha ofisi ya msajili wa vyama vya siasa kwamba imesajili vyama
Oho.
Tu vyama, sio vyama, tu vyama.
vivuli kwa ajili ya CCM. Anavunja heshima ya ofisi ya msajili.
Chukua vile vile. Yaani ili msajili anukuu vizuri, ili msajili anukuu vizuri, mwambie achukue vizuri.
Mbona umsimamishi?
Dada.
Tu, nimesema tu vyama, sio vyama.
Amesha basi dadangu.
Sawa.
Amenani.
Anyamaze, anatakiwa akiongea awe na nidhamu kidogo.
Kidogo.
Nataka kuzungumza kwamba unapokwenda kutoa tuhuma, siasa haikupi ulinzi wa kudhalilisha taasisi. Taasisi ya umma inafanya kazi, taasisi ya umma inafanya kazi yake.
Ni maoni. Ni maoni haya.
Wakati mwingine maoni yasivuke mipaka ya kutweza heshima.
No. Naomba nimlinde, ana uhuru.
Nisikilize, najibu ya kutweza heshima ya taasisi au heshima ya mtu.
Ule ni uhuru kwanza wa kisiasa.
Msajili ni mtu anayeheshimika, ofisi inaheshimika, vyama vya siasa vinasajiliwa kwa malengo ya kushika dola.
Kwa hiyo unamwambia ombe radhi.
Ni taasisi hiyo, utamwambia wewe ni taasisi. Mimi najenga hoja, ni taasisi.
Na radhi siombi.
Mbona anaingilia kati?
Kwa sababu nilichosema ni ukweli.
Basi.
Linda mjadala wewe.
Muda
Muda umempa yeye, kwa hiyo mimi naongea hata wakizima. Hilo ujue hiyo. Kwa hiyo sasa tunapokwenda kuzungumzia taasisi ambayo hatuna umiliki nayo, ni kwenda kuitweza taasisi hiyo.
Kia Mungu.
Unaona
Mimi
Cha mwisho.
msemaji wa msajili sasa umemwona?
ni mjumbe, mimi ni mjumbe.
Yaani hapo maneno yangu hayajaanguka chini.
Sasa
Msemaji wa msajili ameanza
Mwache.
nanyamaza mimi naendelea.
kumtetea msajili.
Basi. Mimi nanyamaza.
Haya, tuendelee.
Naomba mpe mkono.
Tuendelee. Wapi? Huyu mtu mnafiki. Na mimi nakwambia hivi sasa mimi nishakataa kutoa mikono.
Hakuna wanafiki kama ACT Wazalendo.
Nishakataa kutoa mikono kwa watu wanafiki.
Wamesema juzi wanatoka kwenye serikali ya umoja wa kitaifa.
Nimeshakataa kutoa mikono kwa watu
Hawajatoka hawa.
Naomba mpe mkono.
wanafiki kama Doyo.
Amina mpa bwana, mimi sigombani kisiasa.
Mimi sitaki.
Umeona sasa?
Da Janet, ngoja.
Chuki, ngoja.
Da Janet. Hapana.
Chuki namna hii wanataka serikali hawa. Si wataua watu.
Mimi sina chuki, ila kushake hand maana nakubaliana na vitu alivyosema
Da Janet.
Hiki chama hata
ambavyo sio vya kweli.
Hii
kupeana, hata
Ndio maana ya kuunga mkono.
ni fair play.
kusheki hendi,
No.
Hakuna hicho kitu.
hata kusheki hendi hawezi.
Haiwezekani tuna shake hand kwa vitu gani ambavyo tunataka kufanya?
Anataka aongoze watu. Huyu si ataua watu akipata mamlaka.
Kwa vipi hivyo? Kwa vipi hivyo tunashake navyo hand?
Da Janet. Hii ni fair play.
Kwamba no, fair play ni kwamba tuzungumze.
Basi na mimi sihitaji, ila mimi nilionyesha ile goodwill.
Hebu mpe tuone.
Mimi nampa bana.
Mimi sitaki bwana.
Wana asili hiyo.
Basi.
Basi.
Yeah.
Basi mimi niwashukuru sana jamani.
Sawa, nashukuru.
Na tumeconclude kwamba nyinyi hamwezi mkaungana. Nakumbuka hizo ni ngenga za siasa na alikuwa ni maoni yao, sio msimamo wa kipindi hiki. Mimi ni Samson Charles. Tukutane tena wakati mwingine.
Ngenga za siasa. Ngenga za siasa.
Hivyo ngenga za siasa pia utazipata live kupitia East Africa TV, sio live, ziko recorded. East Africa TV kwenye TV. Sawa, hii si radio, hii si EastAfricaRadio. Sasa utazipata East Africa TV saa 10 kamili jioni leo. Na kama unataka kuwaona live hao uliokuwa unasikia kwenye sauti kwenye radio yako, utapata kwenye TV East Africa TV saa 10, alafu saa 12:30 pia utawapata, na saa 4 usiku vile vile utawatazama Doyo Hassan na Janet Rite ambao walikataa kupeana mikono. Kesho zitakuwa ni ngenga nyingine mpya, na ngenga hizo zitakuwa zinazungumzia nini? Kama ilivyoada, ngenga za siasa. Jamani, acheni kuloga, sauti yenyewe ndo hii. Hakuna kulogana, ilikuwa kawaida bana. Ngenga za siasa, kipindi pekee ambacho wewe unakipata hapa East Africa Radio pekee. Muda mchache sana ujao tutarejea hapa na the interview. Kuna mengi sana tutayacheki akiwa kule Chadema. Mimi ni Samson Charles, niko na John Lupokela ambaye anakwenda kwenye kibiashara zaidi, lakini vile vile takuwa na hapa pamoja na God Mchungu.
103.1 EastAfricaRadio Morogoro.
Together.